Ukimpata Yesu katika maisha yako, nasema utabadilika. Wenyeji wa Pongwe, ukimwamini Yesu na akampata ndani ya maisha yako, nasema ndugu yangu utabadilika. Naona bado hujaelewa. Narudia tena, nasema wenyeji wa mji huu, najua mnazo imani, lakini nataka uelewe kwa kina. Ukimpata Yesu katika maisha yako utabadilika. Ndio maana nimekuambia nitaenda taratibu sana leo, maana mada hii inataka kuelewana. Oh, haleluya! Nisikilize, habari hii niliyokusomea ni habari ya mwanamke mmoja aliyempata Yesu maishani mwake, alafu akabadilishwa na Yesu, akawa mtu mwingine kabisa katika muji wake wa Samaria, na alibadilishwa na Yesu. Huyu atatuleta mahali pa kuelewa kwamba ukimpata Yesu katika maisha yako utabadilika. Katika habari ya Yesu na huduma yake, sura ya 4 ya kitabu cha Injili ya Yohana ni habari ya Yesu ikionyesha akiwa katika jimbo la Yuda. Katika ramani ya taifa la Israeli ilikuwa imegawanyika katika majimbo matatu muhimu. Nikizungumza majimbo kwa tafsiri ya lugha yetu ya Kitanzania ina maana ya mikoa. Kwa hivyo kulikuwa na jimbo la Yuda ambalo lilikuwa kusini mwa taifa la Israeli, lakini kuna jimbo la Samaria ambalo liko katikati ya taifa la Israeli, lakini pia kuna jimbo la kaskazini linajulikana kama jimbo la Galilaya. Lakini habari ya sura ya 4 tunamuona Yesu akiwa katika jimbo la Yuda, mara ambapo alifanya huduma. Ikatokea ya kwamba wale Wayahudi waliokuwa na itikadi ya dini ya Kifarisayo na Kisadukayo wakatambua ya kwamba watu wengi katika jimbo la Yuda walimwamini Yesu, yani walimwamini Yesu, walimkubali Yesu. Watu wengi sana wakaachana na Ufarisayo wao, wakaachana na Usadukayo wao, wakawa wanafunzi wa Yesu. Na Yesu alichokifanya, akawaagiza wanafunzi wake, yani wakina Petro, wakina Andrea, wakina Mathayo, akaenda nao kuwabatiza katika mto Yordani. Na walipoelewa ile hali, wale Wayahudi wa Kifarisayo walikasirika, hawakupenda. Kwa nini Yesu watu wamfuate? Kwa hiyo wakakasirika, hawakufurahishwa na jambo lile. Kwa Yesu akaazimia moyoni mwake kuondoka kutoka jimbo la Yuda kwenda jimbo la Galilaya, lakini ililazimu apitie Samaria, maana kulikuwa kuna namna yoyote ya kuruka jimbo la Samaria kwenda jimbo la Galilaya bila kupitia jimbo la Samaria, kwa sababu liko katikati ya nchi. Sehemu moja nilipokuwa nahubiri niliwaambia ni kama hivi, huwezi kwenda Arusha bila kupitia Kilimanjaro. Ndivyo ilivyokuwa safari ile. Vinginevyo kama hutaki kupita Kilimanjaro, ina maana lazima utoke hapa ukunje kwenda Morogoro, ukakunje kwenda Dodoma, alafu kunjie Manyara uingie Arusha. Kwa utakuwa umerefusha safari sana. Kama hutaki basi unakatisha kwenda Mombasa, ingia mpaka Nairobi, kunja tena kwenda Arusha. Lakini njia rahisi ni kukunja tu hapo, unaingia Korogwe, Same, umeingia. Sema amina. Unaona? Kwa Yesu.
Aliona hakuna sababu ya kuzunguka, akapita katikati ambalo ni jimbo la Samaria. Lakini huko nyuma jimbo la Samaria liliwahi kukaliwa na baba yetu wa imani, alikuwa anaitwa Yakobo. Aliacha na kisima alichokunywa maji na watoto wake na wanyama wake akiwa anaishi pale. Haleluya! Kwa Yesu wakati anapita alikikuta kile kisima. Haleluya! Alikikuta kile kisima. Unajua kilikuwa kinaitwa kisima cha Yakobo. Kisima cha nini jamani? Unaposikia kisima bora, si kulikuwa na kisima pale? Kilijulikana Pongwe ni kisima bora. Leo hakipo, ni kisima cha neno la Mungu tu pale. Ndio maana hekalu linajengwa kubwa kubwa. Sema amina. Ndio kazi inaendelea, kisima cha neno la Mungu. Haleluya! Ndio maana tulifuti lile jina, maana kuna maji ya uzima yanachemka mahali pale. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Halitafutika lile jina. Sikiliza. Kilichoendelea ni hiki. Biblia inasema katika ule mji wa Samaria kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye anajulikana kwenye Biblia kama mwanamke Msamaria. Lakini ukweli sio kwamba baba yake alikuwa anaitwa Samaria, isipokuwa ni kwa sababu alikuwa mwenyeji wa Samaria. Kwa hiyo akatambulishwa hivyo. Huyu mwanamke alimkuta Yesu amekaa kwenye kisima cha Yakobo, na Yesu alikuwa amepumzika mahali pale kwa sababu aliwatuma wanafunzi wake waende mjini, mji wa Samaria, kuliko kuwa na soko, wakanunua chakula, maana wametembea kwa mguu, wamechoka. Wakati huo kulikuwa hakuna usafiri kama leo, watu walikuwa wanatembea. Hizi habari ni miaka 2000 iliyopita. Haleluya, haleluya. Sikiliza ndugu zangu, Biblia inasema ya kwamba Yesu akiwa yuko kwenye kile kisima ameketi. Biblia inasema ameketi vivi hivi, maana yake hakukaa kwenye kiti, aliweka makalio yake chini. Ndio maana ya kukaa vivi vivi. Sema amina. Yesu akanyosha miguu yake, ametulia, maana amechoka. Lakini kwa mbali anamuona mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria amebeba na mtungi wake, anakuja kuteka maji kwenye kisima cha Yakobo. Ana mtungi wake, kisima kilichochimbwa na Yakobo mwana wa Isaka. Biblia inasema alipofika mahali pale, yule mwanamke alimtazama Yesu akatambua huyu ni Myahudi. Kwa hiyo hata salamu hakuna. Oh. Maana natazama sura naona huyu sio Msamaria. Huyu ni nani? Huyu ni Myahudi. Kwa hiyo hakutaka hata kumsalimia. Akafika pale akaanza biashara yake. Inawezekana visima vingi vya kuchimba mnafahamu vina tabia ya kuwa na chombo cha kutekea maji. Inawezekana kilikuwa na kamba ndefu, vyovyote vile unaweza kufananisha vyovyote mliokuwa mnachota maji kisima cha Kisima Bora, mlikuwa mnajua kilikuwa na kamba, mlikuwa mnashusha ndoo zenu, mnajua mimi sikuwepo wakati huo. Haleluya! Kwa hiyo wale jamaa, yule mwanamke akafika mahali pale, anacheka maji yake. Wakati anachota maji, unaweza kusema mchungaji, sasa ni nchi moja, kwa nini hawasalimiani? Historia inaonyesha ya kwamba katika mwaka wa 720 na kitu na kama 12 kulikuwa na taifa moja lilikuwa linaitwa taifa la Ashuru, ambalo leo ni taifa la Syria. Liliwahi kuvamia taifa la Israeli, wakachukua makabila 10 kwenda utumwani. Kilichotokea, walichukua watu wengi kwenye jimbo lile la Samaria Kuliko jimbo la Galilaya na jimbo la Yuda. Kwa hiyo wakawahamisha watu wengi kwenda kwao. Alafu wakawachukua watu kutoka Syria, yani taifa la Ashuru, wakawaleta kwenye mji ule wa jimbo la Samaria, wakaanza kuishi pale. Baadaye kama unavyojua wanadamu wanapokaa pamoja, hata kama sio kabila moja, sio lugha moja, wakaendelea kufahamiana, wakaendelea kufahamiana. Kilichokuja kutokea, Wayahudi wachache waliobaki, wanawake wa Kiyahudi wachache waliobaki, na wale vijana waliotoka taifa la Syria walianza kuoana
Kwa mbegu ya Kiashuru na mbegu ya Kiyahudi. Hawa ndio Wasamaria. Na ndio maana huyu mwanamke alipofika, kwa itikadi za Wayahudi na makabila mengine walikuwa wasalimiani, anamuona kama mnyajisi mbele yake. Kwa hiyo pia walikuwa wanatambuana kwa sura. Watanzania huwezi, kwa sababu sera za Mwalimu Nyerere kwa nzuri, amemix damu nchi, si mchezo. Na hii sera ni nzuri. Mimi nakwambia, nenda hapo Kenya utaona wanatambuana tu, huyu ni nani, Mkikuyu ni nani. Tanzania sera ya kutofautisha watoto wanafaulu na mrusha, nenda Mara, nenda Musoma, nenda Mbeya, nenda Kigoma, unamwajiri unamrusha pa, nenda Mtwara. Mtu amezaliwa Tanga, akifika kule anaona Wandende, anaoa. Kwa damu ya Tanga inahamia wapi? Mtwara. Wa Mtwara wanaoa wapi? Kilimanjaro wanaoa wapi? Kwa hiyo unaona nchi hii nguvu ya ukabila inakufa, wanabaki wa Tanzania na Kiswahili chao. Na ndio maana familia zetu zilizo nyingi watoto wajui lugha za wazazi wao, wanajua Kiswahili na Kiingereza cha English medium. Fursa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taifa hili linakwenda kwa kitu hiki kimoja kwa sababu ya sera ya nchi ilivyo. Kwa hiyo ukimwambia mimi Kikuyu, sijui mimi Msambaa, nguvu haikolei, ila tunajua Wasambaa wanapatikana Tanga. Basi sema amina. Nisikilize ndugu zangu, Biblia inasema yule mwanamke alipofika pale, nilikuwa nakutolea sababu kwa nini alishindwa kumsalimia. Akamuomba kama ametulia, anaendelea kuteka maji yake, anateka maji yake, lakini kilichotokea ni hiki: Yesu akaamua awe mdadisi, akamwambia mwanamke, naomba maji na mimi ya kunywa. Mwanamke akaona sasa hata nikiendelea kunyamaza mtu mwenyewe anaongea, ngoja mimi nijitose tu kumjibu. Akamwambia maji, unaona kisima chenyewe ni nini jamani? Ni kirefu. Alafu pia wewe unaniomba maji, si unajua kwamba mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi na hatusalimiani wala kwa namna yoyote. Biblia inasema Yesu akaendelea kuongea naye, akafika mahali akamwelewesha, ungejua unaongea na nani ungempa maji haraka sana. Ungejua unaongea na nani ungempa maji haraka sana, kwa sababu haya maji unayoteka utaendelea kuja, wala hayawezi kuondoa kiu. Lakini mimi ninayo maji ambayo nikikupa wewe hautarudi kuteka maji hapa tena, maana maji hayo yana uzima, na ukiyanywa yanakaa ndani yako yakichechemka kana kwa bubujiko hata kuelekea uzima wa milele. Yule mwanamke aliposikia hoja ya maji ambayo hayatamfanya arudi kutafuta maji tena kwenye kile kisima, akasema, Bwana, naomba unipe hayo maji, nisirudi tena kufuata maji wapi? Hapa kisimani. Sikiliza mpendwa, Yesu alichokuwa anakitafuta ni kumoyo wa yule mwanamke. Biblia inasema akamuongeza hoja Yesu, anamwambia sasa sawa, lakini nataka uelewe. Akamwambia, na maana wewe unaweza ukapata maji ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetuchimbia maji hapa, maana toka mwanzo tumetumia maji haya, hata wao walitumia. Akamwambia, unajua hoja yake ni nini?
Anataka aonyeshe kwamba yeye ana dini na wanaabudu pale mlimani, wanaenzi na kisima cha baba yao, lakini Yesu alikuwa anatafuta moyo wake. Amina. Sikiliza, maandiko yanatusogeza mbele, yanaonyesha ya kwamba Yesu anamuuliza yule mwanamke, anamwambia sasa, sikiliza, nataka ukaniitie mume wako. Maneno ya swali hili yalileta mambo magumu sana. Yule mwanamke akamwambia, mimi sina mume. Yesu akasema, umesema vizuri. Akafunua sasa moyo yule mwanamke, akamwambia, sikia, unajua wewe mama, katika huu mji wa Samaria unao waume umeishi nao wangapi jamani? Watano. Na huyo uliye naye pia sio wa nani? Sio wa kwako. Ndipo yule mwanamke akatambua huyu sio mtu wa kawaida, bila shaka ni nabii. Mbona amejua mambo yangu yote na kuongea mambo yangu yote, hata kunifunua namna hii? Sikiliza, nataka unielewe habari ya tatizo la mwanamke. Mwanamke huyu katika mji wa Samaria alikuwa anafanya kazi fulani, na kazi hii haikuwa nzuri. Mwanamke alikuwa ni kahaba katika mji wa Samaria, na ukahaba wake yeye ndio alikuwa anaoa wanaume, anawaweka ndani, akiwachoka anatimua. Ndiyo maana Biblia inasema Yesu anamwambia leta mume wako, anamwambia sina mume. Anamwambia sawa, umesema vizuri, sasa ili ujue mbingu inakufahamu, Yesu ninakufahamu, nataka uelewe ya kwamba wewe umeishi na wanaume watano, na huyu uliyemwacha nyumbani ni wa sita, pia sio wa kwako, ni mume wa mtu, unalichuna buzi. Mwangalia mwenzako, na unachuna buzi? Muulize mwenzako, na unachuna buzi? Mwanamke huyu wa Kisamaria alikuwa kahaba katika mji ule wa Samaria, na alielewa, alizani Yesu atajua, lakini Yesu akaelewa kwamba huyu mwanamke alikuwa na tatizo la ukahaba, alikuwa na tatizo la uzinifu, alikuwa na tatizo la umaraya. Watu walimjua katika mji wa Samaria, lakini kwa bahati nzuri anakutana na daktari wa moyo wa mtu, wa maisha ya mtu, naye ni Yesu. Ameketi kwenye kisima cha maji, na yeye anamwambia maisha yake, matendo yake, uovu wake, hata dakika ile ya mwisho anamwambia kabisa, hata yule aliyemwacha sio wa kwako. Haleluya, haleluya! Ndio maana nimekwambia ukimpata Yesu katika maisha yako, nasema utabadilika, nasema utabadilika. Yesu alipoongea na Biblia inatuambia ya kwamba akiwa anajieleza akatambua huyu ndiye, akajieleza mwenyewe, tulisi tunaabudu kwenye mlima ule, lakini Yesu akamwambia, sikiliza, wokovu natoka kwa Wayahudi, saa inakuja na saa ipo, wanadamu hawataabudu tena kwenye milima ile ya Samaria, katika roho na kweli, na muda ndio sasa, ndio sasa. Yule mwanamke alipoelewa, maana yake ni kwamba hatua zilizoendelea baada ya kutambua uovu umejulikana na makosa yamejulikana, alitubu mbele za Bwana aliye hai, akashangazwa mno. Yesu akamsamehe, moyo wake ukajua. Watu wa mji watajuaje ya kwamba Yesu ameingia mjini? Akaacha mtungi wake pale. Biblia inasema akaingia katika mji wa Samaria kwenda kuwakaribisha, kwenda kuambia watu wa Samaria ya kwamba ndugu zangu, nimekutana na nabii, nimekutana na Kristo aliyeniambia mambo yangu yote, anapatikana kisimani, twende mkamuone. Na ndicho ninachoendelea kutangaza.
Ndugu zangu, ukiona watu tunaongea hivi, tumempata Yesu aliye hai, tumemuona Yesu aliye hai, tunajua wema wake ulivyo. Hatujaja hapa bure, tumetoka kutangaza habari hizi kwamba Yesu yu mwema, anawapenda watu wa Pongwe kama yule mwanamke Msamaria alivyotoka kwenye mji wake awaambie habari zako. Nami nimekuja kuambia ya kwamba Yesu anawapenda, Yesu anawapenda watu wa Pongwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Watu wa Pongwe kwa nani? Makahaba wa Pongwe kwa nani? Warevi wa Pongwe kwa nani? Wapiga zongo wa Pongwe kwa nani? Piga makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Sikia, ile ilikuwa ni dhambi inayomtesa yule mwanamke, kama ilivyo leo katika mji wa Pongwe, katika Kigandini yetu, katika miji yetu tunayoishi, hata hapa Tanga wako wanawake wengi, wako wanaume wengi walio na tatizo hilo, lakini nimeleta habari njema ya kwamba usiendelee kuteseka. Yuko Mwokozi aliyekuja duniani, ukimpata huyo utabadilika kama yule mwanamke Msamaria. Inasema wakaenda wakamsikiliza Yesu, maneno mazuri ya upendo Yesu aliyowaambia, wakafurahi. Lakini zaidi sana waliona mabadiliko ya yule kahaba. Amebadilika, sio kahaba tena, ananena habari ya Bwana. Wakasema kumbe huyu ndiye Masihi wa Bwana. Wakamwamini Yesu zaidi sana, wakasema Yesu, tunataka usiondoke hapa mjini kwetu, utaendelea kuwepo utufundisha habari nzuri. Yesu akakaa nao zaidi ya siku mbili, akapiga kambi katika mji wa Samaria. Biblia inasema wakaokoka watu wengi, wakamwamini watu wengi, na wao wakashuhudia, wakamgeukia yule mwanamke wakamwambia, tumemwamini Bwana si kwa maneno yako tu, lakini sisi wenyewe tumemsikiliza. Ni kweli huyu ni Masihi wa Bwana aliye hai. Nasema utabadilika, nasema utabadilika. Sikiliza, nami nimeona katika maisha ya familia yetu nyumbani. Nilizaliwa katika familia ya kipagani isiyojua nyumba ya ibada. Inawezekana na wewe uko hapa, maana usije ukadhani huyu jamaa anahubiri, inawezekana ni Myahudi ameshuka kuja Tanga. Nilizaliwa kwenye familia ya kipagani isiyojua nyumba ya ibada. Nimekuta wazazi wanakunywa pombe, mama yangu anapika pombe anauza kilabuni. Mimi ni mzaliwa wa pili katika tumbo lake. Sikiliza, lakini ndugu yangu sikiliza, Mungu, nikiwa niko form 1, familia ilianza kubadilika mmoja baada ya mwingine. Leo hii nazungumza, baba hanywi pombe tena, wala mama hapiki pombe tena, ameenda kanisani. Baba tena kabisa ni kiongozi kanisani kama kawaida. Wadogo zangu wengine wazee wa kanisa, wengine mashemasi. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu anabadilisha. Alitutoa kwenye pombe, alitutoa kwenye matambiko. Leo ni wahubiri wa neno la Bwana katika mji wa Tanga.
Urithi ulio sahihi ni mali, wala sio mikoba ya uchawi. Mkitaka kusalimika, nasema ukimpata Yesu, familia ikimpata Yesu, baba akimpata Yesu, mama akimpata Yesu, atabadilika, ataachana na mikoba, ataachana na ulevi, ataachana na uzinaa, ataachana na ukahaba, maana Yesu ndiye daktari wa kweli anayeponya moyo, anayeponya nafsi, anayeponya akili. Ni Yesu Kristo aliye hai.
Tangu Agano la Kale hakuna mtu aliwahi kuja na kutumwa na Mungu Alafu akatibu dhambi kwa wanadamu. Ni Yesu peke yake. Aliyofuata hakuna anayetibu dhambi, ni Yesu peke yake. Ndio maana tunamtangaza. Fuatilia sana wale ambao hawataki kumwamini Yesu, wanashika imani zao lakini wana matunguli yao. Wanashika imani zao, utaona bado wanakula bangi. Wanashika imani yao, bado wanakula udongo, wanakula hata matumbaku, kwa sababu Yesu hawajampata. Wale ambao wanamkataa Yesu wana imani zao, lakini kwa waganga wanakwenda, bado wanachanjia. Unajua tu kwa nini wamemkataa Yesu aliye mponyaji, aliye daktari? Ukitaka kuwa salama leo, mpate Yesu maishani mwako, nawe utabadilishwa. Pigia Yesu mengi sana makofi. Msalaba wako kila siku, alafu nifuate. Maana yake ni nini? Lazima ujikane, ufanye maamuzi thabiti ya kuachana na dunia na anasa zake, umfuate Yesu aliye hai. Achana na boha, achana na mirungi, achana na uchawi. Yesu ukimpata, hata kama una kiu, nasema kitaondoka. Yesu ponya moyo wa mtu. Yesu ponya moyo wa mtu. Baba yangu alikuwa anakunywa pombe, anachanganya na gongo kabisa. Lakini leo subutu, aliposhikwa na mwanaume Yesu, sema amina. Aliposhikwa na mwanaume Yesu, pombe zile ziliishia pale, maana yeye ni daktari, anang'oa mpaka kiu, anasafisha moyo wa mtu. Leo anashika Biblia, anaenda kanisani, anakula chakula badala ya gongo, hatumii pombe tena, anakunywa chai ya maziwa, anakunywa fureshi, maana Yesu amemkomboa. Lakini mwenzangu wa Tanga, kwa kumemkataa Yesu, tazama mapafu yanaungua, moyo wako unahangaika, maana roho yako haijatakaswa. Mpokee Yesu leo naye atakubadilisha. Sikiliza, mara kadhaa nimetoa mfano huu. Nilizungumza sokoni pale Machinjioni mwaka 2010, narudia leo 2021. Nisikilize. Siku moja mwaka 2006 nilikuwa nachunga kanisa kule Malamba, wilaya ya Mkinga, na ile Malamba B sio A, karibu na kituo cha afya. Sema amina. Sikiliza, maana najua na wako watu wa Malamba, ili usipate shida kunipata, maana kule nako Mgosi nimekaa. Sema amina. Twende. Sasa kilichotokea ni hiki. Kuna jamaa mmoja alikuwa anakunywa pombe. Unajua kunywa pombe? Kuna watu wanajua kunywa pombe mpaka zinawaregeza. Ugali hataki kabisa, yaani pombe tu. Akijisaidia ni pombe. Nguo harufu ikitoka ni pombe. Akikupungulia ni pombe. Mawazo yake ni pombe tu. Jamani, kuna watu wanajua kunywa pombe. Wakinywa tangia nyumbani hawajui. Wala juu watoto wanakula nini. Mke wake alivaa nguo mpya lini hajui. Watoto wanakunywa chai hapana hajui. Yeye ni pombe mtindo mmoja. Lakini watoto wanazaa walivyo wajanja. Watoto wanaendelea kuzaa. Kulea hawataki. Nisikilize. Yule jamaa siku moja familia ilikasirika, ikaamua kumkalisha kikao ili wamsopishe pombe, maana malalamiko yamezidi. Akifika nyumbani ni kupiga mke, watoto wanalaa kwa sababu ya pombe. Akipiga na pasua na milango, fujo tu. Mwanamke hana raha na kuishi raha. Wanawake, ukimpata mume aliye ndani ya Yesu ni kupeta tu. Oh, haleluya! Nasema ukimpata mtu aliye na Yesu ndani, maana mnakaa mnaongea, halewi tena, hana mataputapu, anakukasirikia.